Naitwa Melabu Titus Kihwele, mwenyekiti wa Umoja wa Bajaji Iringa. Ndugu waandishi wa habari, kwanza niwapongeze kwa kuja, lakini naomba niseme tukio hili ambalo mmeliona leo la ugawaji wa bajaji 32 zenye thamani ya shilingi milioni 315. Bajaji hizi zimetolewa na benki ya CRDB tawi la Mkwawa, lakini limetoa kwa mahususi kwa madereva bajaji Iringa. Wapo sisi, hii kwetu sio mara ya kwanza, hii ni mara ya tatu niseme. Tulianza na bajaji 10 zenye thamani ya shilingi milioni kama 72 hivi, na leo hii ukijumlisha zinakuwa bajaji 40 zenye thamani ya shilingi milioni 432. Haya yote tunayafanya ili kuwatoa vijana wetu wa bajaji Iringa kwenye mikataba kandamizi. Nafikiri waandishi wa habari mmeona mara nyingi nikifanya interview kwenye vituo vya redio nikisema wapo mabosi ambao wanawapa vijana hawa bajaji mpaka miaka 2 na miezi 3. Tukizungumzia mkataba wa miaka 2 na miezi 3 unaizungumzia shilingi milioni 19 ambayo yule dereva bajaji ili kuikomboa hiyo bajaji anatakiwa kumnunulia bajaji nyingine mmiliki. Sasa sisi viongozi wa bajaji tukaona hii ni mikataba kandamizi kwa vijana wetu, tujitoe huko, tuhakikishe vijana wetu tunaweka kwenye mazingira ambayo sio kandamizi. Benki yetu hii ya CRDB, hizi bajaji ambazo mnazotoa tunatoa kwa mwaka mmoja kwa dereva anayetaka, lakini mwaka mmoja na nusu kwa mtu ambaye hataki kujibana. Akirejesha kwa fedha zote zinazohitajika kwa benki ya CRDB ni shilingi milioni 12,724,000. Unaona ni kiasi kidogo. Faida ya benki ni shilingi milioni 1,700,000 kama na elfu 24. Sasa nitamshangaa kijana wa Iringa yoyote anayehitaji kuendelea kuwa kwenye mikataba kandamizi wakati benki imefungua wigo. Lakini sisi viongozi wa bajaji lengo letu ni kuhakikisha halmashauri ya manispaa ya Iringa pamoja na mkoa wa Iringa wote kwa ujumla wanapata usafiri wa kutosha na wanatumia chombo cha bajaji, usafiri ambao unakwenda kwa haraka. Kwanza naomba nikwambie tu kwamba madereva wote ambao ni wananufaika ni madereva wanaopita kwenye mchujo mzuri, mchujo ambao sisi Umoja wa Bajaji tunakuwa tunawajua sana. Kwa hiyo sio kwamba pamoja na kuwa tunakopesha hizi bajaji tunatoa kwa kila mtu. Lazima tuangalie dereva na nidhamu. Dereva ni mtu ambaye amekizi vigezo, amepata mafunzo ya driving, ana leseni. Tunaangalia vitu vya namna hiyo. Lakini pia tunaangalia wale madereva ambao tunajua kabisa wana uzoefu wa zaidi ya miaka 3 barabarani, wana uzoefu wa zaidi ya miaka 4 barabarani. Kwa hiyo hatutoi kwa kila mtu. Lakini sisi Umoja wa Bajaji tumejipanga, na mpaka sasa ninavyozungumza zipo bajaji ambazo ziko barabarani tayari. Ni mwezi wa 6 huu. Hatujapata changamoto yoyote ya dereva yoyote anayesumbua marejesho, hatujapata changamoto ya chombo chochote. Kwa hiyo tunamwomba Mungu hata hivi vyombo vinavyokabidhiwa leo, Mungu atujalie tumalize salama ili tuendelee kutengeneza uaminifu, kwa sababu lengo letu ni kutoka kwenye vyombo vya bajaji kuingia kwenye magari makubwa, kuingia kwenye makosta, kuingia kwenye mabasi kupitia imani hii tunayopewa na taasisi za kifedha.